Akatuambia wakati pia munatembea waende juu. Ya tatu, vijana pia, na tutarudi kwa minajili ya vijana. Kwamba aliona hata kama alipoteza kura, alisema ya kwamba lazima Kenya ikuwe moja, lazima serikali ipatiane na ipewe nafasi ya kudeliver. Tunashukuru 232 na makelele serikali ya Kibaki. Na wakati huo kuna watu wengi waliuawa during the 207 post election violence, na yeye alikuwa vice president. Hauna haya hata saa hii kutusomea kwa mambo yenye inafanyika. Wengine alikuwa naibu wa rais wakati juzi juzi, na yeye mwenyewe walitangaza wale wote wa ODM ambao walikuwa wanafanya hapo, alikuwa waziri ya internal security, patikana River Yala. Na shuku hata huyo jamaa hawezi vuka hiyo mto ya River Yala akienda Kisumu kwa sababu ya spirits ya wale watoto ambao walikufa, walibebwa na maji. Ati leo ndio anatusomea, ati leo ndio yeye anatusomea. Wengine walikuwa regional commissioners, walidhulumu watu na jamii wenye walikuwa na mashida hapo. Ati yeye leo ndio anatusomea, those are angels. Hakuna angels hapo. Hawa ni watu ambao walidhulumu wa Kenya na hakuna kitu unawapea wa Kenya. Kwa hivyo tunasema huyu rafiki yetu Badi aende term ya ngapi? Aende term ya ngapi? Na Rais Ruto aende term ya ngapi? Tuseme Ruto, barabara, manyumba.